Unajua hii bottom up, watu wengi hawakuelewa bottom up inamaanisha nini. Kuna wengine walikuwa nafikiria kuinua mama ni kuchukua kumwekelea hapa kwa mabega na kubeba. Sasa hii ndio ile bottom up tulikuwa tunasema kwamba hata Biblia inatuambia Mungu atainua yule ambaye ako chini pale maskini, amweke katika meza moja na tajiri. Na wakati rais alikuwa anaongelea ama alikuwa anasema mambo ya bottom up na mambo ya kuinua wale ambao wako chini, he meant it, he was serious. Najua kuna watu wanasiasa wamedanganyana sana, hawaelewi ni vipi kiongozi atasema na atii na afanye vile ambavyo aliahidi. Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa sababu tunafanya kazi na William Ruto kwa karibu sana, na huyu William Ruto ambaye ni rais wetu ametutuma kwenu kama vijana wa bodaboda kuja kuwaambia kwamba ako na nyinyi, anawakumbuka. Naelewa tumekuwa na marais wengi sana, marais wengi kuanzia Jomo Kenyatta, tukawa na marais wengi Moi, tukawa na Kibaki, tukawa na pia Uhuru Kenyatta, lakini najua hamjazoea kwamba ati kuna siku moja rais atakaa chini akumbuke watu wa bodaboda, aingie kwa mfuko, ati atafute wapi Kawaya, atafute waheshimiwa wengine, ati sasa atumane pesa kukuja kupewa kazi ambayo hajafanyiwa kazi. Sasa hiyo ndio unaona watu wengine wananung'unika sana, wanapiga kelele kwa sababu hawaelewi. Waelewi ni vipi kiongozi anaotoa pesa yake anapatia watu na hakuna siasa. Lakini sasa mnajua naye rais ambaye tulichagua, hata kama mnajua amepigiwa siasa mingi mbaya, mnaelewa ni rais ambaye anajali.
Musyi FM, mũthamĩ wa Mũkamba.